Hebu sikia mwanao bonge.
Hapa tunaonyesha mafunzo ambayo tutaenda kuyafundisha. Zoezi la kwanza inaitwa ni huddling. Kwa maana ya kwamba walikuwa wanasafiri, chombo kimeanguka, namna ya wao wenyewe kujisaidia ili msaada ufanye nini uweze kufika.
Target ya Scout mkoa wa Dodoma ni kupambana na majanga kwa njia ya kuyaepuka. Tutatoa elimu kwa jamii ili waweze kujua namna gani wao wanaweza kuepukana na haya majanga. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ufahamu baada ya haya mafunzo Chama cha Scout mkoa wa Dodoma kitakuja na mkakati rasmi kutoka Scout mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto mkoa wa Dodoma pamoja na Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Uratibu wa Maafa. Hatutaishia hapa. Mkakati huu utakuwa ni mkakati endelevu ambao lengo lake ni hili ambalo tumelisema, kuielimisha jamii pamoja na kutoa huduma wakati wa nini majanga haya yanapotokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani utakuwa pamoja na mimi unashuhudia ni namna gani mkoa wa Dodoma unakuwa kwa kasi. Na hili ni baada ya hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekuwa rais kuhamishia ofisi zote za mkoa wa Dodoma za serikali hapa mkoani Dodoma. Kumekuwa na ongezeko la watu, ongezeko la vyombo vya moto, majengo yamekuwa yakijengwa kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo tunatarajia changamoto hizi zinaweza zikatokea wakati wowote ule. Chama cha Scout, kauli mbiu yetu sisi ni kuwa tayari. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuitekeleza kauli mbiu ya Scout ambayo ni Scout kuwa tayari. Scout tuko tayari muda wowote. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujiweka tayari kukabiliana na haya majanga kabla hayajatokea na hata wakati yatakapotokea. Ni zangu za dhati ziende kwa Kamishna Jenerali Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kusema kweli ametusupport kwa kiasi kikubwa sana. Katuletea wakufunzi, katuletea vifaa. Wakufunzi hao wametoka sehemu mbalimbali, wametoka nje ya mkoa wa Dodoma, lakini amewagharamikia hao wakufunzi mpaka wamefika hapa. Ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru kwa moyo wangu wa dhati sana Kamishna Jenerali Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa msaada wake.
Labda pengine tungejiuliza ni kwa nini mafunzo haya ya skauti au kambi hii ya skauti mkoa wa Dodoma kufanyikia mahali hapa, au ni kwa nini kuandaliwa kipindi hiki? Ninyi wote ni mashahidi, ni mashuhuda kwamba sasa hivi mkoa wa Dodoma ni mkoa ambao unapokea wageni wengi, ni mkoa ambao sasa hivi una idadi kubwa ya watu, lakini mkoa ambao sasa hivi una ofisi nyingi za kiserikali, lakini pia ni mkoa ambao umeongezewa sifa ya ziada. Hapo mwanzo ilikuwa ni mkoa wa Dodoma peke yake, ukitamka unaishia hapo. Lakini sasa tunasema ni makao makuu ya nchi. Lakini hatuishii tu kusema ni makao makuu ya nchi, bado ni jiji la Dodoma, sio mkoa wa kawaida kama ilivyokuwa inatamkwa mwanzo, toka aliyekuwa Mheshimiwa Rais kupandisha hadhi na kuwa jiji sasa kutoka kuwa halmashauri. Bado ni jambo la kujivunia, lakini pia kwetu sisi kama watu watoa huduma, kwetu bado ni jambo ambalo linahitaji kujipanga zaidi, kwani kama mnavyofahamu kwamba idadi ya watu inapoongezeka, hali kadhalika zinaongezeka shughuli za kibinadamu. Shughuli za kibinadamu zinapoongezeka, ndipo na matukio na majanga mbalimbali yanapoongezeka. Lakini pia kupelekea kuongezeka kwa watu imepelekea mpaka kuongezeka kwa vyombo vya usafiri, vyombo vya moto. Yaani kuna magari, kuna bajaji, kuna pikipiki na vyombo vingine vya usafiri. Kuongezeka kwa hivyo vyombo vya usafiri, kuongezeka kwa hivyo vyombo vya moto mkoa wa Dodoma au jiji la Dodoma inatuongezea kazi kubwa sisi watoa huduma. Na sio tu kutuongezea kazi, inatufanya sisi watoa huduma kufikiria zaidi, kujiongeza zaidi.
Kama viongozi wengine walivyotangulia kusema, huwa wanasema siku hizi hatusemi ni changamoto. Hiyo hiyo unayoona ni changamoto igeuze kuwa fursa. Kwa hiyo tunasema kuongezeka kwa idadi ya watu, lakini kuongezeka kwa vyombo vya usafiri, kuongezeka kwa majengo, kuongezeka kwa shughuli za kijamii, kwetu sisi watoa huduma inatufanya kuwa na fursa zaidi ya kufikiria namna ya kujifunza zaidi na namna ya kupata knowledge nyingine ambazo hatukuwa nazo. Kwa mfano scout, tulikuwa tunafikiria labda pengine ukishakuwa mwanachama wa chama cha scout kwamba labda pengine wewe utatumika kwenye maeneo ambayo yenye mipaka, labda pengine kutoa huduma ndogo ndogo tu. Lakini sasa tunafikia mahali sasa scout tunataka sasa itoe huduma za huduma za kwanza, lakini pia huduma za maokozi, lakini pia na huduma mbalimbali kulingana na mafunzo mtakaojifunza. Kama alivyotangulia kusema kamishna wa scout mkoa kwamba programu hii ni mwendelezo wa programu ya mafunzo ambayo ilizinduliwa rasmi tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2021 na aliyekuwa Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo, ambaye alizindua rasmi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kushirikiana katika programu za mafunzo na Chama cha Skauti Tanzania ili kuweza kuwajengea uwezo wa kupambana na majanga mbalimbali. Kama mnavyofahamu, tukisema majanga ni majanga mengi. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, miongoni mwa majanga yanayopambana nayo ni majanga ya moto, lakini akiwemo na majanga ya maokozi. Na ndio sababu leo hii mtajiuliza kwamba kwa nini tuje tufanyie hapa karibu au pembezoni mwa mto Mtera. Hii ni kutokana na kwamba tutapata vyote viwili kwa wakati mmoja kuliko tungefanyia mafunzo haya au kambi hii ingekuwa pale katikati ya mji Dodoma. Kama mnavyofahamu, zimamoto anadili na kukabiliana na majanga ya moto na maokozi, lakini maokozi hayo yanaweza kawa ni maokozi ya kwenye maji au ni maokozi ya barabarani au ni maokozi ya mahali pengine popote. Hivyo kwa kufanyia hapa maeneo ya Mtera inatufanya tuweze kupata mafunzo kupata mafunzo yatakayotolewa na wataalamu wetu ya kuweza kuokoa watu watakaokumbwa na majanga yatokanayo na maji. Tumeshuhudia hata mkoa wa Dodoma nao majanga yatokanayo na maji yapo, hasa vipindi vya mvua. Lakini hatusemi tu vipindi vya mvua, bado tumezungukwa na mito, tumezungukwa na mabwawa na sehemu mbalimbali ambazo zinaweza zikawa hatarishi kwa upande wa maji. Hivyo kwa kupitia mafunzo haya, kwa kupitia kambi hii, naamini wote mtaondoka hapa mkiwa mmeiva. Na hilo ndilo kubwa tunalolifanya sasa hivi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hatusubiri moto utokee kwanza uwe mkubwa ndio tuende. Kwanza tumeanza na programu za ukaguzi, ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, na huu unafanywa kwenye majengo mbalimbali, kwenye maeneo mbalimbali ya biashara, kwenye vyombo vya usafiri, lakini na maeneo mengine yoyote ambayo majanga ya moto yanaweza yakatokea. Lakini pia si kwa kufanya tu ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu ya kupambana na haya majanga. Kwanza sio kupambana tu, nini kifanyike, nini mwananchi akifanye, nini yule mtumiaji wa vyombo mbalimbali akifanye ili moto usitokee.
Karibuni sana vijana katika kijiji hiki cha Champumba, muweze kupata hayo mafunzo, maana tulishapewa taarifa mapema kwamba kutakuwa na ugeni. Kwa hiyo taarifa hizo tumepewa bado mapema, na leo Mungu ametusaidia. Nafikiri sasa Siku imetimia. Hatujawahi kupata vitu kama hivi toka tumeanza kijiji hapa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza itakuwa ni faraja kwetu kupata mafunzo hayo ambayo kimsingi yanakuwa na elimu na kutoa msaada. Kwa hiyo niwakaribishe sana mpokee mafunzo haya mkiwa katika eneo hili, eneo ambalo ni salama kabisa, halina wanyama wakali, halina nini. Nafikiri mafunzo yatakwenda kadri mlivyopangiwa na wakufunzi wenu. Kwa hiyo mimi nisiwe mzungumzaji sana, niwakaribishe sana muyapokee yale ambayo mtafundishwa, hatimaye muweze mkaweza kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kama mwenyekiti, kiongozi wa kijiji hiki, nawakaribisha sana vijana wote. Karibuni sana.